The grace that we have today.
Ukishaona watumishi wanakuhubiria usiku na mchana, ni kwa sababu neema yake bado ikingaliki.
If you see servant of God preaching to you every day, it's because there's still grace.
Yesu anapenda muje kwake.
Jesus wants you to come to him.
Yesu anapenda watu geuke na wamrudie, kwa sababu neema yake bado ikingaliki pale.
Jesus wants people to change and come to him because his grace is still there.
Anasema chukueni nira yangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
He said, take It's still light. And my burden is very light.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema njoni kwangu nami nitawapumzisha.
He said, come to me.
Neema yake bado ikingaliki.
There's still grace.
Lakini sikiliza nikwambie, kuna siku inakuja hiyo neema utaiona tena.
But listen, let me tell you. There is one day that you will not see the grace.
Kuna siku inakuja hiyo neema hutaiona tena.
There's one day that's coming that you will not see the grace.
Mwimbaji anaimba ya kwamba eti utalitafuta neno hautaliona, utatamani kuokoka haitawezekana.
Singers song a song. He said you will look for the word and you will not find it. You will want to be saved and it will be impossible.
Ndiyo tunakuwa tunahubiri kwamba Yesu alikuja, Yesu alikuja kutukomboa, lakini wengi bado hawajakombolewa.
We said Jesus came to save us. But so many people are not saved yet.
Wengi wanaingia ndani ya makanisa, lakini bado wakingaliki wanaishi maisha ya dhambi.
So many people go to church, but they're still sinners.